Haya, hivi sasa tutakwenda kuangazia umri wa miaka 7 mpaka 11 ama 12. Huu ni umri ambao mtoto yuko shule ya msingi ama tunaita sisi wengine primary school. Katika umri huu mtoto anaingia la kwanza mpaka la saba. Kama ni mtoto wa kike, huu ni umri ambao Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametusisitiza watoto wa kike waanze kufundishwa swala na somo. Wengine ni wajanja, wao huanza watoto wakiwa na miaka 6 na wengine wao huanza watoto wakiwa na miaka 8, ambao wao wanakuwa tayari wameshachelewa. Sasa kipindi hiki binti ni wa kumhakikishia na kumpiga ikiwezekana asali na funge. Kwa sababu gani? Yeye atabalehe akiwa na miaka 9. Sasa wewe ukimzuia akiwa na miaka 6 ama 7 asifanye haya, ikifika miaka 9 itakuchukua wewe kama surprise. Utashangaa kwamba sasa huyu ana miaka 9 wamwambia afunge, anakwambia siwezi isipokuwa nusu siku. Sasa akiwa na miaka 7 hata akifunga mpaka saa 8, ule mwaka wa 7 anafunga mpaka saa 9, au unamwambia twende mpaka saa 10. Mwaka wa 8 unamwambia funga siku 25. Mwaka wa 9 unamwambia funga zote. Kwa mtoto tayari amekuwa ameshazoea, inakuwa sio kitu kipya. Hata wewe hatuwezi kuamka tu asubuhi tukakwambia bwana wewe toka uondoke. Lazima tumekupanga. Kama ambavyo tunaheshimiwa au sisi wenyewe pia tunataka kujiheshimu, watu watuheshimu, na sisi pia tuheshimu watoto. Sawa ni mwanao, lakini mazingatio makubwa sana yapo hapa kwamba tuhakikishe katika haya mambo tunawaelekeza watoto katika dini wasiyachukie, wasiyaone kama ni mambo mabaya, wayaone kama ni mambo marahisi, kila mtu anaweza kuyafanya na kadhalika. Lakini tuwatie moyo hasa katika haya mambo ya dini, wayaone ni mepesi. Kusali ni kwepesi, kufunga somo sio kujitesa, kukaa na njaa, ni kutafuta radhi. Kwa kidogo kidogo unaingiza kwenye fikra zake na akili yake, mwisho wa siku anakuja kuona ala, kumbe haya mambo sio mambo ya kunitia inaitwa sio mambo ya kunitia huzuni au ya kunitia mimi kwenye matatizo au waka ama simanzi. Mambo haya ni mambo mazuri na yanampendeza Mwenyezi Mungu, na babangu amesema ni atafurahi ikiwa mimi nitafunga. Kuna wengine ambao miongoni mwetu tulianza kufunga kwa ahadi za nguo za sikukuu. Sasa kama unaitumia ahadi yako ya nguo za sikukuu kwa kijana wako kuingia katika dini, nadhani ni sawa. Hata kama huyu wa kiume yeye anaelekea kwamba yeye atabalehe miaka 14, naye si mbaya akaanza kuanzishiwa huu wa 7. Kwanza utamjenga aanze kuamini akiwa mdogo kwamba yeye ni kiongozi na yeye anatakiwa kuongoza wenzie. Wewe utamwambia, wewe Saleh, anza ufunge na dada zako akina Mariam kwa sababu wewe ndio kiongozi wao. Kwa hiyo nikiwaambia wao wafunge, wewe usifunge, watakudharau kesho na kesho kutwa ukiambia kwamba wewe unataka kuwaongoza. Kwa mimi nataka wewe usimame uwaongoze dada zako, na pia ufanye juu chini hawa dada zako wanasali, kwamba wasiposali hawa dada zako, wewe nitakuweka mimi kwenye matatizo. Kwa kitambo yeye amefika miaka 12 ambao Mtume Mwenyezi Mungu ametueleza kwamba wakifika miaka hii ndo hasa wanaume tunatakiwa tuwatilie mkazo waweze kuwa tayari wameanza kujiandaa swala na wanaijua swala. Kwa wewe unaweza ukatumia mwanya huu kumtrain akiwa mdogo, yeye awe kiongozi. Kwa hata kesho kutwa ukimwambia asimame kwa familia yake atasimama.